Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na kama kawaida Habari 254 itakuwa inakuletea habari ambazo zinafanyika humu nchini na vilevile kimataifa. Sasa kuna huyu mchungaji ambaye anajulikana kama Prophet ama Nabii Owuor, mchungaji ambaye amepata umaarufu zaidi Kenya, Uganda, Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, kutokana na ile hali ya yeye kuwa na wafuasi wengi, na vilevile huwa anajichukua ya kuwa yeye yuko karibu na Mungu zaidi, na mara nyingi huwa anatabiri ama anatoa unabii kwa vitu vingi zaidi. Ni jamaa ambaye amepata umaarufu jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni, na vilevile ni msomi, unamjua, unamsikia. Sasa kuna interview moja ambayo ilifanywa na mwanadada ambaye anajulikana kama Lynn Ngugi kwenye channel yake ya YouTube ambayo inajulikana kama LNN, yani Lynn Ngugi Network. Sasa Lynn Ngugi alimuinterview mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Josephine Lwal, ambaye pia ni mhandisi na vilevile ni mwanamuziki na tuseme tu ni msanii, kwa maana amesema kuwa yeye ni msanii ambaye anachipuka. Sasa mwanadada huyu alikuwa mfuasi wa Prophet Owuor ama Nabii Owuor, na inaonekana kuwa alitoka katika kanisa la Nabii Owuor. Sasa amesimulia mengi katika channel ya Lynn Ngugi. Sasa unaweza fika pale ndiye angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema, na amehadisia mengi ambayo aliyapitia pale ambapo alipokuwa katika kanisa la Prophet ama Nabii Owuor. Anasema kuwa ile hali ya yeye kuwa katika kanisa la Nabii Owuor alifanyiwa kitu tunachokiita brainwashing, yani ile hali ya mtu kukufanyia jambo fulani ambalo wewe mwenyewe ukiliangalia vizuri alileti shangwe. Sasa ile hali ya wewe kutokuwa mtu wa kujiamini na vile vile kutoa maamuzi yako. Sasa brainwashing huwa inafanyika pale ambapo mtu atumii akili yake kufanya jambo, alafu pia kuna manipulation, na manipulation ile hali ya mtu kukufanya ufanye jambo fulani kulingana na mahitaji yake. Alafu pia kulikuwa na separation pia, alihadisia jinsi alivyoachana na familia yake, vitu ambavyo alivyopitia alipokuwa katika kanisa la nabii ambaye anajulikana kama Owuor. Sasa mwanadada huyu baada ya kufanya interview na Lynn Ngugi anasema kuwa alianza kupokea jumbe za kumtishia kwa nini amefika katika channel ya Lynn Ngugi na kusema mengi kuhusiana na kanisa la Prophet ama nabii ambaye anajulikana kama Owuor. Na duru za kuaminika zinasema kuwa hata Nabii Owuor akaongea na wafuasi wake wafike katika mtandao wa YouTube na wahakikishe ya kuwa wameripoti ile video. Sasa unajua kuna ile hali kama mmeripoti video katika mtandao wa YouTube, kuna uwezekano ile video inaweza tolewa ama kufutwa katika mtandao wa kijamii wa YouTube. Lakini ukiangalia vizuri unapata kama ile interview bado ipo na imeshagonga views milioni 1 na bado watu wanaendelea kutizama. Sasa kuna figisu figisu ambazo zinatembea mtandaoni zinasema kuwa Prophet Owuor ama Nabii Owuor ni kama amemtishia pia Lynn Ngugi kupitia yule mwanadada. Anasema kuwa kuna uwezekano maafisa wa DCI kufika pale na kumtafuta mwanadada husika na Lynn Ngugi ndiye angalau wapate kuwajibishwa kisheria, kwa maana kanisa la Nabii Owuor linadai ya kuwa kuna uwezekano Lynn Ngugi na mwanadada husika wamewachafulia jina ama kuharibia jina na kuyeyusha ama kushusha kanisa lao ambalo lina wafuasi kibao Kenya, Uganda, Tanzania na vile vile dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia habari hii ndio angalau tupate kujua kile ambacho kinafanyika na zile hatua ambazo zitachukuliwa na Prophet ama Nabii Owuor if he can make good his threats za kumchukulia hatua za kisheria mwanadada ambaye anajulikana kama Lynn Ngugi na mwanadada husika ambaye anajulikana kama Joseph Lwala ambaye alikuwa interviewed kwenye channel ya Lynn Ngugi. Hii ni Habari 254 na nimeamua niwapatie hii update ni angalau mpate kujua kile ambacho kinafanyika, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 Bonga Tube, na vile vile upande mwingine tuko na channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi ambayo inajulikana kama USWAZI Podcast. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.